Ndugu wanahabari, tuna tukio la kusikitisha ambapo watu watano wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba yao kuungua moto na kusababisha vifo vya watu hao watano ambao walikuwa wamelala humo. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 6:30 usiku huko maeneo ya Igoma Mashariki katika mtaa ambao unaitwa Mandela, ambapo familia ya baba na mama pamoja na mtoto mwenye umri wa miaka 3 walikuwa wamelala katika chumba kimoja, ambao nyumba hiyo ina chumba na sebule. Na pale sebuleni walikuwa wameachia wageni wao vijana wawili waliotoka Shinyanga kuja kuwatembelea familia hiyo. Sasa wakati wa usiku majira ya saa 6 hiyo moto ulilipuka kuanzia pale sebuleni. Inaonekana kwamba moto ulianzia pale sebuleni na kuteketeza nyumba hiyo. Polisi pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji walifika katika eneo la tukio, lakini vile vile majirani walifika hapo kwa ajili ya kuokoa wale ndugu ambao walikuwa humo ndani au wanafamilia hiyo. Bahati mbaya moto ulikuwa umeshazingira nyumba yote hiyo na hivyo kusababisha vifo vya watu hao. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba watu hao walifariki mara baada ya kuzingirwa na moshi na hivyo kukosa hewa, na wote walikutwa katika kile chumba kikubwa au master bedroom. Watu wote hao watano walikutwa katika master bedroom. Polisi katika uchunguzi wao wa awali inaonekana kwamba pale sebleni, nyumba hiyo ambayo ilikuwa imejengwa kwa magrill, milango ya magrill na madirisha magrill, inaonekana pale sebleni walijaribu kufungua ule mlango ambao uliweza kufunguka, lakini yale magrili ilishindikana kufunguka na hivyo kusababisha kuokoa au maokozi yao yawe magumu zaidi. Majina ya waliofariki wamefahamika kama Lameck Benedicto mwenye umri wa miaka 32, huyu ni mwendesha bodaboda wa hapa mjini Mwanza, pamoja na mke wake anaitwa Lea Lameck mwenye umri wa miaka 26, pamoja na yule mtoto mdogo Eunice Lameck mwenye umri wa miaka 3 ambao nimesema hapo awali. Wale vijana wawili ambao walikuja kutembelea familia hiyo mpaka sasa hivi bado majina yao hayakuweza kupatikana mara moja, lakini jitihada zinafahamika, japokuwa tumeelezwa kwamba walitoka Shinyanga kuja kusalimia familia hii. Katika familia hiyo kuna binti mmoja mwenye umri wa miaka 7 aliweza kuokoka baada ya yeye kuwapisha wageni pale sebleni na kwenda kulala katika nyumba ya jirani, na katika nyumba ya jirani kule moto kuweza kufika, na hivyo Mungu amesaidia na kuokoa maisha yake. Wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla ni kwamba tunapojenga majengo haya ya kuishi au ya biashara, lazima tutengeneze miundombinu ya kuweza kujiokoa au kuokolewa. Tunaona kwamba uokozi pale ulikuwa mgumu kwa sababu nyumba hii imejengwa kwa magrili milangoni na madirishani, hivyo kufanya ugumu sana katika uokozi. Lakini katika eneo la tukio tumeweza kuona betri za simu pamoja na extension za umeme pale sebleni. Kwa ni dhahiri kwamba huenda vijana wale wawili ambao walitembelea walikuwa na chaji simu zao na hivyo walipitiwa na usingizi, na kuna uwezekano mkubwa kwamba simu hizo zilete hitilafu ama kwa kuwa zimezeeka sana au betri zao ni mbovu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nataka kutoa wito, tunapotumia vifaa vya umeme, ziwe simu, tunachaji simu zetu au tunachemsha maji au vyakula au tunatumia gesi, tuhakikishe kwamba tunakuwa makini na kuzima vifaa hivyo wakati wote wa zoezi la upishi unapokamilika au tunapomaliza kuchaji simu na vifaa vingine kama vya namna hiyo. Lakini vile vile tutengeneze majengo ambayo yatakuwa rahisi zaidi kurahisisha kazi za uokozi pindi majanga kama ya moto yanapoweza kujitokeza. Asanteni sana.